Huyu bibie anaitwa Belema, yeye na rafiki yake hapo wanafanya biashara. Naomba tuelewane, wanafanya biashara. Sasa siku moja usiku, kuna huyu mwamba hapa anaitwa Isio, kampakia Belema pisi kali imenyoka kama mkia wa ngiri. Kama kawaida, wanaume na vitu vizuri kama wadada na chipsi. Kama nakosea niambie kwenye comment. Mwamba si akawa atoji jicho kwa mtoto, pisi ikiwa kali sana kuongea inakuwa tabu, wataalamu wanaita domozege, unakuwa unakula kwa macho tu. Sasa kile kitu bwana, Belema akawa amekishtukia, kana mwambia mwamba, unataka tunda? Kaambia kama unataka tunda paki gari pembeni. Ngamia jangwani katembea wiki nzima bila maji, afu maji wa haya hapa. Uzio akakurupukia mzigo, akafungua mlango akaenda siti ya nyuma. Basi bwana, ikuwa tabu, akapewa. Baada ya mzigo amemsha bibie, demu amki. Wewe kimya. Hello kamyuti, kimya. Oh, mwamba mawengi akaanza kumkamata. Unaambiwaje? Mshike mshike ndege tunduni. Mwamba mawengi akaanza kuwa mengi. Uzio akataka kuchoma bwana, akataka akimbie aache gari, akaona hebu narudi mara ya mwisho bwana. Huyu yuko hai ndani ya hili gari, hebu ngoja nikamguse kama yuko baridi. Ai, mbona kama vile mfu. Baada ya pale Usio akarudi nyumbani. Afu anaonekana anatabasamu. Afu ndo kumkumbi karudi nyuma. Kumbe Belema alikuwa anamzuga bwana. Ile kitu ikamchanganya mwamba. Baadaye baadaye hivi Usio akampigia Belema, anamuomba atoke out. Demu akamwambia hapana, hatuwezi kutoka na mtu kama wewe. Akakata simu. Yo, mbona kipengele? Ila kumbe mwamba kuwa peke yake, alikuwa na rafiki yake wa kike huyo, alikuwa anakuja kuja sasa pale nyumbani kwake, na siku hiyo usiku akawa amekuja sasa. Huku rafiki yake na Belema anaenda kazini. Unaona hiyo nguo aliyovaa, ndo anaenda kazini hivyo. Belema ni wa moto, pisi fulani hivi kali safi, na kwenye mauno ni hatari. Sasa ile kitu ikawa imemkamata Usio kinoma, anashindwa yani kuacha kumfikiria. Akapambana, akajua Belema anakaa wapi, akaenda mikono mitupu hailambwi, ikabidi aende kama na vizawadi fulani hivi. Mwamba kashaanza kutoboka mapema, kakaribishwa ndani, nyumba ni kali, anang'aa macho. Mwamba akaelezea hisia zake, we. Belema anamwambia haiwezekani. Kivipi haiwezekani? Belema anamwambiaje kwamba bwana toa sapampa, mimi nafanya biashara, natoa mzigo nakupa. Ushai kukutana na mtu ambaye anaoga nje? Macho yanakuwa yanatoka muda wote, na ambacho kimemkuta mwamba. Ona anavyotoa macho, yani hajaamini macho yake, anaambia wewe toa sapampa, hapa ni biashara. Ni kupiga kope kama umekabwa na tonge la ugali. Ilikuwa ni midamida hivi, rafiki yake na Belema akawa anarudi nyumbani, wanakutana mashoga wawili hawa wote lao moja, watanguliza pesa maneno nyuma. Akawa anamuelezea kwamba Uber guy ndo amekuja hapa nyumbani, anasema mwamba alibeba pizza na mazagazaga mengine, kaja kuelezea sana upendo kwamba moyo unamkereketa, ukawa anamcheka mwamba. Wanaona jambo la ajabu, upendo, toa pesa bwana, acha maneno mengi. Nilikuambia mwanangu, nilikuambia haiwezekani piskali kama hivyo inakupatia tu inakubless bure, kuna kitu kinaendelea. Muda huo usio anachokiamini kwamba bibia alimdanganya vile ili achane naye, hataki usumbufu, tondo njia nyepesi ya kukata mjadala. Catwalk Totola Tanga visiwani, harufu karafuu mbichi mbichi. Kaona leo mimi sishindwi, kaita mama la mama, mtindo umepasuka. Kati mlima Kilimanjaro na mlima Meru. Hamna haja ya bra bwana, mashine gani bado iko full, chuchu zimechuchuka, kipengele ulete wewe. Uzio akaona isiwe mbaya, licha kukataliwa akaamua kumae. Tulio naambiwa komaa tu mwanangu, anataka kubali. Hivi uko sawa? Yani kwamba wewe ni mtu wa kawaida au una matatizo kidogo? Nipishe na uchafu wako hapa. Lo, kijana Usio amefall kwa mtoto, ikabidi amuwai. Simama simama, unajua mimi nakuelewa sana, naomba nipatie chance. Oh, unanielewa sana sivyo? Leta hayo maua. How lovely, nimependa sana. Unahitaji tena siku ile kulizika sivyo? Kama unanihitaji haina shida, leo inabidi ulipie. Twende, nataka twende hotelini na raundi unalipia. Nataka ujue kitu, mimi sio bei rahisi. Uko tayari? Naomba unifuate. Belema akawa anashika njia, mwamba anafuata, anamwambia simama tafadhali. Kwa mara nyingine tena anaelezea hisia zake kwa Belema ambaye anajifanya kama vile ameumia. Oh jamani. Baada ya hapo anaanza kumcheka yeye, kwake kichwani mwake yule jambo alipo kabisa, ni unalipa au haulipi. Akamrudishia mwamba maua na mfuko wa taka alikuwa anaenda kumwaga, anamwambia haya, kamata njia. Hivi chozi la twiga huwa linafika chini au huwa linapulizwa na upepo? Na ambacho kinamkuta mwamba hapa. Unaona hicho kitu mkononi hapo, hicho ni kipimo cha mimba. Belema anamuonyesha shoga yake, anamwambia bwana, iko positive, kitu ipo. Bas rafiki yake akawa anamuuliza unaenda kufanyaje sasa? Akamwambia ah, swali gani hilo ambalo unaniuliza sasa? Maswali gani hayo? Naenda kuitoa muda si mrefu. Belema, nini? Una hakika unataka kufanya hivyo? Unazungumzia nini? Rafiki yake akawa anamwambia hii kitu ishai kumletea shida huko nyuma. Akamwambia sitaki kuhusika kabisa na hili swala tena. Ila bibi ana kichwa kigumu, anamsogea rafiki yake anamwambia nisaidie pesa, sina pesa, nisaidie kidogo nikatoe kwanza afu nitakurudishia. Belema anaelezea kwamba pesa zote alizonazo ampeleke kwenye familia yake na mamake hospitalini anaumwa, wadogo zake wanastahili kwenda shule na yeye ndo analisha familia, na mzee wake alishaga Kukata. Rafiki yake anamwambia pesa zinazo ni kidogo sana, zinawatosha wawili tu kuweza kula mpaka next week. Yo, anaposikia mpaka wiki ijayo anachanganyikiwa. Jamani, mpaka wiki ijayo nahitaji kuitoa mapema, kinaendelea kukua. Ushauri ilikuwa ni kwamba mcheki mwamba amsaidie kupatia pesa ya kwenda kutoa. Uliniambia ulichomoa, inaonekana ulichelewa kuchomoa kwa sababu niko na ujauzito. Uko na nini? Bas, kale ka moment watu wanatizamana. Ujauzito wangu unaonekana ni wa kwangu? Hapana, ni wa kwangu. Unataka nikuambie nini? Nataka pesa kwa ajili ya kwenda kutoa. Siamini kama una ujauzito, itakuwa unataka pesa tu wewe. Unasema? Baada ya mazungumzo marefu, Usio akawa anasema hataki bibia atoe mimba, anataka baki nayo. Ikawa ni ubishani na mzozo. Upande wa tatu, Belema na Usio wakawa wanashikana mikono. Makubaliano ni kwamba mwamba anamhudumia Belema pamoja na mimba, nje hapo anamlipa kila wiki ili aache kazi yake aliyokuwa anaifanya muda na mimba. Kijana akaona oho, inabidi uhamie nyumbani kwangu ili nihakikishe pesa nayokulipa hautoki tena nje usiku, unaenda kushenyentwa. Usio kaja akamwambia huyu rafiki yake ambaye anapenda sana kuja kulala kwa mwamba usiku. Unaona sura ya bibie baada ya kuambia mwamba akampa mtu mimba. Asubuhi asubuhi kuna mtu yuko na matrei ya vyakula huko anamletea bibie mama Kijacho. Siku zikawa zinaenda, kila siku mwamba ndo anapika anampelekea mtu wa kike. Siku hiyo akaona hapana, wewe nikamsaidie mwamba jikoni. Shughuli zikawa zinaendelea, wanapelekana kliniki kujali afya ya mtoto. Mazoea yakazidi, kwa kasi ukaongezekea, wanataka kufanya mambo yao. Kuna mtu akawa anagonga mlango, yule rafiki yake anayependa kuja kulala usiku kwa mwamba akawa ametia timu. Leo kaja na mabegi bwana, kafika akaanza yake, anamshika mwamba anasema mbona hujaniambia huyu ni nani? Ila ashaambiwa kwamba huyu ndiyo anabeba mimba ya mwamba. Kiunafiki ikabidi washikane mikono bwana, mambo ya wanawake utayaweza wapi? Ilipofika usiku, bibi akaja kwenye chumba cha Belema anamwambia uko na kondomu? Bibi anashangaa, samahani, unasemaje wewe? Huyu mrembo akawa anamwambia bibie Belema kwamba alijua yeye atakuwa na kondomu kwa sababu ya kazi anayoifanya. Baada ya pale anaondoka, wow, sio poa, mzigo upo, sio pakame hapo. Baada ya kutoka kwenye kile chumba, Belema akawa anashangaa kwamba mwamba ndo kamwambia kwamba mimi nafanya kazi ya kujiuza, kwa nini ameamua kutoa siri yetu nje? Huyu bibie baada ya kurudi chumbani anamuuliza mwamba, kwa hiyo kumbe anajiuza hapa? Usio akataka kuzuga, nani unamzungumzia? Bibi mama wako ama baba mtoto wako? Ameniambia, tulikuwa tumekaa jikoni akaniambia mwenyewe. Kwa hiyo niambie, kwa nini ulikuwa unanificha? Basi huyu bibi akamwambia Usio kwamba yule bibi ndiye amemwambia na amesema kwamba hapendi kuwa hapa. Kuna vitu ambavyo bibi anaongea ambao yule bibi kule hajasema, sijui taarifa akazitoa wapi, akawa anataka kuwagonganisha watu hapa. Hawa ni marafiki wa kawaida, hamna sijui romantic au kimapenzi, urafiki wa kimapenzi hapo haupo. Ila bibi kuja kuchoma utambi, kuna kitu hapa. Asubuhi na mapema watu wameamka, wote wamekasirikiana. Kazi ya shetani ni kuongeza kuni kwenye moto, utajichochea wenyewe. Ndicho ambacho haswa kinatokea hapa. Hawa wawili wanagombana bila kujua kuna maneno yametoka huku yakaja huku, ambayo hajatoka huku yakaenda kule. Mwamba anasema kamwe sitakusamehe kama utapelekewa moto ukiwa umebeba mtoto wangu. Nafahamu upendi kuwa hapa na unapenda sana kupelekewa moto. Tafadhali kwa kipindi hiki funga mapaja yako hayo. We kaka, achana na mimi. Haya maneno kwamba bibia anapenda kupelekewa moto kuliko kubaki pale, kayatoa kwa bibia mwingine yule. Ila kama kawaida lazima uhudumie hata kama upendi. Cha msingi mtoto aweze kula. Kwa mwamba akawa amemletea bibia matunda. Pembeni kuna mtu ametega masikio kweli kweli, anataka ajue nini ambacho kinaendelea baina ya hawa wawili. Haikuwa jambo jepesi bibia kukubali ukizingatia ugomvi ambao ulikuwepo asubuhi yake, ila ubinafsi nyuma na kujali ambacho kiko tumboni. Upande wa tatu pale kuna mtu akupenda kile kitendo, unaona eh? Akakimbilia kitandani akawa anajitega, anataka ile uo alionekana ile livimbe ili mwamba akija aone mnofu. Huyu mama la mama anayekabalikiwa mnofu upo, uo imevimba, ukiwa na tamaa ulimi nje unaanguka. Usio anakuja kitandani anakuta tayari pale mnofu umejaa. Sasa hapa mwamba atatoboa kweli? Akatupia jicho akaona ngoja nifunike hapa nisije nikaingiwa tamaa usiku wa leo, ngoja nifunike hivi vitu vikiwa vimekaa nje nje vinaonekana, ndipo mambo yana moto unaweza ukawaka. Kuna mtu mwingine hapo angepewa chance angesema ajiwe moja linaua ndege wawili. Basi ilikuwa ni mida ya usiku usiku, mwamba anataka kuingia chumbani, anasikia upande wa pili kuna kelele, bibi anapiga kelele, kabidi aingie chumbani faster. Kuna nini wewe? Anafika anakuta bibie ameloa damu. Oya, hii ni hatari, alafu mama ana mimba. Faster faster ikabidi amwaishe hospitalini. Majibu yanakuja, dokta anasema bwana, kwa bahati mbaya imechomoka. Nini jamani, nini tena hiki?
Ule kuvuja damu kwa muda mrefu umesababisha mimba kutoka. Bibie ikabudi arudi kwa rafiki yake, na hii ni baada ya ugomvi mzito kati yake na Usio. Usio akisema, oya bwana, si ulikuwa hutaki kubeba mtoto na ulikuwa umenifanya na kulipa kila wiki ubaki na mtoto, sasa mimba imetoka, nadhani umefurahi. Yale maneno hayakumfurahisha bibie, hivyo akabeba vilago vyake akaondoka. Huku marafiki walikuwa wamekaa wanakula story. Huyu mwamba anamwambia Usio kwamba yeye ndo alimwambia yule bibie aliyekuja kuchonganisha, kwa sababu wote watatu ni marafiki na marafiki wa muda, hivyo aliona sio ishu mbaya sana kumpatia taarifa, ila pia anaweka wazi kwamba rafiki yao anampenda sana Usio kimapenzi na sio kiurafiki tu. Usio akawa amini yale maneno, ila mwamba anamwambia kwa nini anapenda kuja kulala kwako na haji kulala kwangu, japokuwa sisi wote watatu ni marafiki. Oya mwamba, changamsha akili, moja mbili tatu, kwa nini haji kulala kwangu anakuja kulala kwako? Kijana akatoka kule, ikabidi aje aulize, vipi mama, unanielewa kweli? Yo, mtoto anatoka kwenye sofa speed speed mpaka kwenye mabega ya mwamba, anamwekea mikono, nataka kuchukua denda. Mwamba, tulia basi kwanza, subiri, mbona kuona spidi kama ya kipanga, unataka kunitoa meno? Usio hapa anamwambia bibie kama bwana, mimi sikupendi kimapenzi, mimi nakuelewa kama rafiki yangu tu, mimi nilikuwa najua mimi na wewe ni nani marafiki. Yo, ukisikia nyundo ya Thor imeshuka ndo hii hapa bwana. Bibia akawa anagomba, kwa nini unamchagua yule anayejiuza wakati mimi niko hapa kwa ajili yako, niko clean, mtoto ufanye chochote kile, sasa nikakupatia kitumbua, nikakupatia wowowo, mnofu umejaa. Mwamba, najua mama uko na mnofu, ila huo mnofu mimi siutaki. Bibi akabidi akimbizie mnofu mbali. Mwamba, huyu naye alikuwa anataka nimpashe joto, ataweza mambo yangu ya kula mikongo kweli? Namuonea huruma huyu, atakula nakula mikongo mimi. Okonko anawezana. Baada ya pale, kijana akawa anakuja nyumbani kwa Belema usiku na mchana, anasubiria aone kama je bibi atatoka kwenda kufanya biashara zake zile. Aliambulia makapi. Bibi alikuwa amesema kabisa, mimi biashara zile sifanyi. Akawa anataka kupiga chini, anatafuta kazi ambayo atakuwa anafanya kazi ya kawaida. Huyu hapa ametoka kuomba kazi lakini hajapata. Kijana yuko guardian, anamfuatilia hatua kwa hatua. Ni muda sasa na siku nyingine, kuna bibi anatoka kwenye geti. Mwamba yuko gadi, alikuwa amepitiwa, anashtuka, anaangalia, anakuta ni rafiki yake na bibie, sio bibie. Maji yamezidi unga, ikabidi mwamba ajitokeze. Wamekuja wamezungumza, mwamba anasema nilijua kwamba ulikuwa unafurahi na kuenjoy biashara unayoifanya. Ndipo mama la mama ikabidi afunguke, amwambie bwana, ni masuala ya kifamilia, mimi ndiye ambaye nahudumia kila kitu na mama yangu anaumwa, wadogo inabidi waende shuleni kijijini kule wanategemea. Mambo alikuwa ni mengi. Huku huyu bibie anamwambia mwamba kwamba yeye ndo aliweka dawa kwenye maji bwana, ile mimba ikatoka. Kile kitendo akimfurahisha mwamba, akamwambia ondoka kwenye nyumba ya mchizi wangu, ondoka kabisa, hebu tuondoke. Baada ya pale ikabidi mwamba asubirie mpaka rafiki yake anaporudi. Mwamba aliporudi akawa amerudi na bibie. Hahitaji kuongea na Usio peke yake. Usio anamwambia hapana, usiwe kuongea maneno hapa hapa tukiwepo wote wawili. Basi ikabidi mwamba aseme kilichotokea ni nini, kwamba yule bibie ndo alikuwa ametoa ile mimba bwana, aliweka vitu kwenye maji. Mwamba akasema anaenda kumfanya kitu kibaya. Mwamba akawa anamnyamazisha, tulia, haitoleta maana, bali wewe kujiingiza katika matatizo ambayo utamwacha bibie hapa, afu itakuja kuwa tabu nyingine. Baada ya miezi, huku mwamba alikuwa amempeleka bibie kwenye baadhi ya biashara zake, anamwambia hizi ni biashara zangu ambazo ninamiliki na nataka wewe ndo uwe manager.